Madhabahu, si ndio? Aha. Msingi wa pili, lazima mke na mme wakubali kuongozwa na neno la Mungu. Yaani ili iwe ndoa ya Kikristo, wewe uongozwi na research au wanasayansi wanasema imegundulika kwenye chuo kikuu cha Chicago kwamba mwanamke ana maneno mengi kuliko mwanaume. Hiyo ni siasa bwana. Hiyo ni psychology. Hakuna mahali Biblia imewahi kusema mwanamke ana maneno mengi kuliko mwanaume. Sijawahi kuona hilo andiko, nitafutie. Hamna. Hiyo ni nini? Psychology. Psychology is not equal to theology. Sijui kama umenisikia. Psychology is not equal to theology. Theology maana yake ni elimu ya Mungu. The God is education. Now, God is knowledge. Eti mtu anakuambia, unajua mlazima muwe compatible, huyu ni melancholy, huyu ni nini? Sanguini. Mimi hakuna cha sanguini. Mtu yeyote mbele ya neno ananyoka. Yeyote, nimesema nani? Neno linanyosha yeyote. Mpiga maneno mengi atakuja akisoma neno atagundua kuna mahali panasema maneno yenu yasiwe mengi. Ndio, ndio, hapana, hapana. Kwa maana yazidio hayo, akiliona hilo andiko anapunguza mdomo. Akisoma atagundua mahali panasema maneno yenu na yakoree munyu, yao yenye kuwafaa watu, mjue kumjibu kila mtu. Anasoma neno, linamchonga, neno linamchonga, neno linamchonga. Kwa hiyo moja kati ya silaha ya uhakika ya kutunza ndoa yako, ya kutunza mji wako, wanangu mlioko hapa, soma neno kwa faida yako. Yaani usimsomee mtu. Read the word for yourself. Yaani jisomee neno. Utakapokuwa unatimiza wajibu wako wa kuliishi neno, utajikuta automatic unampendeza mke wako. Utajikuta automatic unampendeza mume wako bila hata kustruggle. Haya mavitu mengine mnayalazimisha. Mimi naona ujinga eti mtu anasema usije ukiwa chumbani kwa mke wako usivae manguo marefu. Vaa sidiria na chupi alafu unapita hivi kama Miss Devil. Ai. Sio kweli bwana. Sio kweli bwana. Narudia tena, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Mwanaume anayejua wewe ni nani akuthamini au kutothamini kwa sababu ya nguo. Anajua kwanza wewe ni mke wake. Mimi sijui naongea nini hapa. Lakini point yangu nafikiri inaeleweka. Haya maelimu elimu, Biblia inasema tukiangusha kila elimu na kila kitu kilichojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kwa elimu ya Mungu ndo superior knowledge. Rafiki zangu wanangu, ninafahamu kabisa kwenye ndoa kuna tendo la ndoa, lakini hakuna tuition, hatutakufundisha. Wengine angeweza kuambia anza hivi, pumbavu. Adamu alifundishwa na nani? Mtajua huko huko Roho wa Bwana yuko huko. Hey! Come on. We. Na mtakosea mkiwa na maujuzi mengi ndo mnaanza kutuambia hajanifikisha wapi ulikuwa unaenda? Reka sotala sheha. Jinga ujinga tu hapo. Umeajulia wapi yote hayo? Hii elimu ngeni umeitoa wapi? Mungu amekupa kitu chema. Unaweza kutuletea habari gani hapa? Yaani haya elimu haya maujuzi mpaka yameingia kanisani. Kabisa kabla watu hawajafunga ndoa wanaletewa kungwi wa kuwaelimisha. Mwanamke anafundishwa alalelareje. Yeah. Mwanaume nikufananisha na nini bwana? Na kumbe wewe. Haya mavitu ya kijinga ndio yameharibu ndoa. You know a lot which is not true than the truth that is the word of God. Neno lako ndio kweli. Neno lako ndio kweli. Neno la Mungu ndio kweli pekee. Wanangu, ishi na neno. Mkitoka hapa ishi neno. Ishi unachokijua. Mahali pa kusamee hata kama ujisikii, agizo linasema 7. Wewe umekosewa moja. Una deni la kusamee hiyo na ukabaki bado una reserve ya 489. Unamsubiria jamaa kosea hizo zingine ndani ya siku hiyo moja. Kama unalijua neno.
Uwezo ukasema wewe uelewi ukubwa wa kosa, wewe uelewi, wewe uelewi, wewe unaongea nini? Uhaba wa neno ndani ya mioyo ya watu ndio umezalisha matatizo mengine yote mnayoyaona. Hatuhitaji semina za ndoa, tunahitaji semina za neno. Semina za ndoa kama si word centered, yaliyoongelewa yote ni ushenzi. Sio semina za malezi. Semina za malezi zinaeleweka. Mlee mtoto katika njia naye. Kuna semina gani ya malezi zaidi ya hiyo? Kuna njia unajua kabisa hivi anacheza na watoto hawa wasiosoma hata soma huyu. Si ndio njia unagundua toa huko. Rafiki yake si ndio hivyo, enenda na wenye hekima utakuwa na hekima, bali rafiki wa wajinga ataumia. Mwanangu anacheza na hili la mwisho darasani. Oho. Si ndio hivyo tu, unajua neno. Utashindwaje kulea unajua neno? Kwa utagundua maisha ni neno. Sema tena, maisha ni neno. Mungu awabariki watu wazuri. Asante kwa kumheshimu Mungu na kupambana mpaka kuja kufanya agano la ndoa takatifu mbele za Bwana. Mungu awatunze, Mungu awabariki. Mengine yote Roho wa Mungu atawafundisha nyumbani. Ninaomba nifunge hizo ndoa chap chap kijeshi.